Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, ni muda mwingine tena tunakutana kwenye Bona Story, the place to be all the time, kwa sababu hii ni place ambayo unaweza kupata zile story zote za kijanja kutokea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Leo ni naye mtu mzima Roma Mkatoliki, kuhusiana na ile beef yao ambayo inaendelea chini kwa chini, ambayo bado haijawa kubwa sana, kurushana tu maneno baina yake yeye na mtu mzima NayWaMitego, hususan kuhusiana na ile ngoma ya Mungu Yuko Wapi, unaipata hiyo eh? Alafu story ya pili ni naye mtu mzima Harmonize, unajua kafanya nini? Mtuangalie funny clip of the day and then tuje tusome mafaili yao. Kama unakumbuka niliweza kukuupdatea kutoka kwenye Bona Story hapa hapa kwamba Roma ameposti kuonekana kutokufurahishwa na interview ambayo alikuwa ameifanya mama yake NayWaMitego baada ya mama yake mzazi NayWaMitego kuona video ya mwanae Mungu Yuko Wapi na kuonekana kama kuto kuipenda hivi. Sasa ile interview ambayo aliifanya Roma alikuja kuiposti kwenye Insta story yake na kusema kwamba ameguswa kiupande wake kama mshikaji wa NayWaMitego, akamchana pale maneno kibao kibao, nadhani unaikumbuka vizuri hiyo story. Sasa siku zilivyoendelea mbele, NayWaMitego akaona sio kesi, mbona Roma kama anazingua fulani hivi. Akaja naye kupitia Instagram yake akadondosha page moja hivi yenye posti ndefu sana, na imani utakuwa umeshaweza kuiona, na video clip ambayo alikuwa ameipost hapo juu ilikuwa ikimuonesha Roma kipindi kile alivyokuwa ametekwa na vitu kama hivyo. Baada ya kutoka kule akawa anaonekana hiyo video, maana anaonyesha alama pale nini na nini. Sasa mtu mzima NayWaMitego akaeka ujumbe mrefu, alafu kwenye hiyo video akaeka maneno fulani ambayo imesikika kwenye ngoma yake ya Mungu Yuko Wapi, sijui ushaelewa. Sasa baada ya hapo Roma naye akaweza kuiona ile post ambayo NayWaMitego alimjibu. Roma naye akaona sio mbaya, aendelee na michezo zake, lakini pia huko akimpa muda akiandaa ukurasa mrefu sana, na nukuu haya kutoka kwa Roma mwenyewe alivyosema. Lakini hii bifu ambayo ilibidi Roma amjibu NayWaMitego, mamake mzazi Roma Mkatoliki amekuja kuikata au kuizima, yani kwamba kumshauri ni Roma asiweze kumjibu NayWaMitego, kwamba aichukulie tu kawaida. Tumeweza kujigundua hivi baada ya mtu mzima Roma mwenyewe kupost kupitia Insta story yake siku leo, baina ya mazungumzo ambayo alikuwa anaweza kuyafanya yeye pamoja na mama yake. Yalikuwa hivi. Kama unakumbuka, Roma alikuwa ameweza kuposti siku ya jana video ambazo alikuwa akionekana akiimba nyimbo moja ya gospel. Sasa mama yake akashukia kwenye upande wa WhatsApp akamwambia, gospel imeingiliwa. Roma akajibu, upako umeshuka. Mamake pia akamjibu akamwambia usiwe tu NayWaMitego, yani the way anavyoimba pale Roma Mkatoliki, mamake mzazi akamwambia usiwe tu NayWaMitego, sijui ushaelewa. Alafu then Roma akacheka kwa emoji za kucheka pale, alafu akaandika kafanyaje? Mama mtu akajibu anasema Mungu. Akumalizia mama mtu hapa, inamaanisha ile video yake jina linavyoitwa Mungu Yuko Wapi. Roma akasema yani kakosea sana, umeona hadi mama yake amemchamba. Mama yake akamjibu yani yule mama ndiyo mimi kabisa yani. Inamaanisha kama Roma angeimba basi mama yake Roma naye angeweza kufanya kitu ambacho amekifanya mama yake NayWaMitego. Sijui ushaelewa. Roma kaandika kaongea kwa uchungu na hisia sana hadi unamuonea huruma ise, utumbo unaniuma. Mama yake Roma akamjibu naona na yeye Nay kakuchamba. It means lile jibu ambalo Nay alimjibu Roma. Lakini Roma kaja akasema ukweli unamuuma, kapanic na washwa kumjibu hapa, yani navujiwa. Yani hapa Roma akamwambia mamake kwamba anatamani kumjibu NayWaMitego kutokana na ile posti. Anawashwa kwa kuna kitu anakiandaa. Mamake akamwambia achana naye bwana, mchukulie poa. Roma yeye mwenyewe akaandika yani amshukuru Mother kanikataza, ila nilipanga kumwandikia bonge la gazeti. Yani inamaanisha hapo kuna bifu ambayo mpya ingezinduliwa baina ya Roma pamoja na NayWaMitego, na ukiachana na bifu ambayo inaendelea Amber Rutty na Gigy Money, sasa hiyo nao pia ingekuwa ni bifu nyingine mpya. Lakini hiyo ni wazi ametoka kwa Roma kupitia Insta story yake. Sasa tuanze tukafungue faili la Harmonize. Unajua kafanyaje? Bwana, kwa sasa hivi ukizungumzia upande wa YouTube unaweza kumzungumzia msanii ambaye anaweza kutrend kupitia karibu siku 5, ni mtu mzima Harmonize peke yake. Kwa sababu gani?
Kama unakumbuka siku za nyuma hapa aliweza kufanya kolabo baina ya kwake yeye na mwanadada African Princess wa kuitwa Nandy, ambayo ilikuwa inajulikana kama jina la Acha Nizame, ambayo video imeenda viral sana, imeenda trending namba 1 karibia siku 4 hivi. Alafu baada ya hiyo video kuachiwa, Harmonize akaachia tena kolabo yake yeye baina yake yeye na mwanadada Jide. Lakini nikwambie kitu kizuri zaidi, sasa hivi inaelekea wiki ya pili, yani inamaanisha Harmonize zile kolabo zake zote ndo bado zipo trending kupitia YouTube channel. Sasa amekuja kuwashukuru mashabiki na kuandika hivi kupitia Instagram yake, akasema going 2 week you made me number 1 and 2 YouTube, alafu akaika ki-emoji cha tembo. Sasa nikwambie tu kwa stories za haraka haraka kupitia YouTube, ni ukweli Harmonize yeye ndo ameweza kushika kuanzia namba 1 mpaka namba 2 na karibia ni wiki ya pili inaendelea. Mtu mzima ameweza kuzishikilia hizo nafasi na hataki kabisa kuziachilia. Lakini kwa upande wa Wasafi hapa nikiangalia kuanzia namba 1 hadi namba 2 mpaka namba 3, namba 4, msanii wote kutoka Wasafi hayupo. Zaidi inakuja kushika namba 18, ngoma ya Zuchu ambayo ni ya CCM ambayo amemwimbia Rais John Pombe Magufuli kuhusiana na issue za kampeni, ndio imekuja kushika huko sasa. Au ukiachana na huko, kuna ngoma ambayo inakuja kushika tena ya mtu mzima Alikiba, ziko chini kabisa, ambayo ya Alikiba nao imeshika namba 11. Lakini kuanzia namba 1 mpaka namba 5, Wasafi hawapo, King Music hawapo. Hapa tunamzungumzia mtu mzima Harmonize. Lakini namba 3 trending ameshikia Mwana FA. Bwana, mimi naomba nimalize hivi kupitia Bona Story kwa leo. Nadhani nilokuletea utakuwa umeenjoy na kuyajua ambayo ulikuwa huyajui. I think next time tutakutana kwa mengi zaidi.